Lakini kuhusiana na masuala ya mitaro, mimi sitaki kuwadanganya, maanake kesho nitarudi hapa. Kuhusiana na masuala ya mitaro, kuhusiana na kutengeneza hili daraja, kuhusiana na mambo mengine ambayo yanahusiana na mambo makubwa makubwa, ndio maana tukasema kwamba hii barabara tuiweke kwenye mpango wa DMDP. Na katika barabara za kwanza zinazoanza kujengwa Dar es Salaam, hii ipo, yani tumeiona kwamba hii barabara ina kipaumbele, kwa hiyo lazima tuianze kuijenga. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba hili daraja sio letu, hili daraja liko Ubungo. Hili daraja sio letu, liko Ubungo. Yaani hapa tulipo tuko Ubungo. Pamoja na mambo hayo yote, lakini mimi nimepigania ili daraja lijengwe kwa sababu hili daraja linawapitisha watu ambao wanaenda jimbo la Segerea. Kwa hiyo mimi niwaombe kabisa kwa dhati. Mimi mwenyewe kama mbunge siwezi, sifurahii, sio kwamba tu nyinyi mnaongea hapa. Mimi naandikiwa message usiku na mchana, na message zingine sio nzuri, lakini kwa sababu mimi mwanasiasa, mimi hata ukiniandikia kitu chochote ni sawa tu. Ninatamani hii barabara iishe, iwekewe taa. Kwa hiyo ni mazumuni yangu kabisa, pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na akiwa hapa mwenyekiti na mtaalamu wetu, hakuna mtu ambaye anapenda barabara ibaki hivi. Na hata hivyo wanavyosema mwezi wa ngapi, mimi nilikuwa najua inaanza mwezi wa 9, walivyopeleka mwezi wa 11, mimi nagombana na huyu kila siku, kwa sababu mimi pia sipendi kila siku kuja hapa kuambia sijui inaanza mwezi wa ngapi. Nitaka nije hapa nikute barabara imeshaanza. Kwa hiyo kama alivyosema mtaalamu, tuendelee kuvumiliana, kwa sababu mara ya kwanza hatukupata huu mradi, na mradi huu umekuja sasa hivi na hela tayari, na kama alivyosema mkandarasi tayari. Tuvumiliane kwamba barabara hii sasa inajengwa, inaenda kupata permanent solution, sio tena hii ya kuzibaziba, inaenda kupata permanent solution. Lakini tuendelee kuvumilia, tuendelee kuvumilia sana. Kweli barabara yetu ni mbaya, na watu wetu sisi, watu wetu wa bodaboda ndio wanaoumia sana. Hata mimi sehemu ninayokaa, yani ninaitengeneza kila siku ni kwa sababu ya bodaboda. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia. Tunaomba tu, tunakuomba mtaalamu wetu utuwekee kifusi. Kifusi kwenye hayo madimbu. Yako mangapi hayo madimbu? Matatu. Hayo madimbu matatu, huyo mkandarasi atuwekee kifusi, at least watu waweze kupita kwa vizuri. Lakini mambo mengine yote tunaomba yawe mwezi wa 4. Na hii barabara ikijengwa, nyewe wenyewe mtafurahi. Hakuna mtu anapenda kukaa kwenye barabara mbaya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamani, tulikuja na Mheshimiwa Diwani tukaongea kwamba kuna mradi wa DMDP. Lakini sisi 2015, 2010, 2015 kwenda 2020 hatukuwa na mradi wa DMDP. Najibu hilo swali kwa sababu mjumbe hapa akasema hivi, barabara zingine kwenye wilaya zingine zinajengwa na sisi huku wilaya yetu barabara hazionekani, si ndio? Si ndio umesema hivyo? Ehe, sasa mimi nilikuwa nataka particular hapa. Nilikuwa nataka niseme hivi, katika wilaya zetu zote 5 mradi wa DMDP kwetu ulikuwa haupo. 2015 baada ya kuja mradi wa DMDP, na sisi wenyewe katika wilaya ya manispaa ya Ilala, wakati huo manispaa ya Ilala bado haijawa jiji, huu mradi kwa sababu ulikataliwa na madiwani, kwa sababu huu mradi una sheria zake kwamba kujenga barabara ni lazima serikali ya Tanzania iwalipe watu fidia. Kama katika barabara itakayojengwa hapa kuna watu watabomolewa nyumba, kwa hiyo hizo nyumba inabidi zilipwe na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo kipindi kile 2015 madiwani walikataa, hawakupitisha kwenye baraza. Kwa hiyo huu mradi ukawa umetupita, wakachukua watu wa Temeke ukaenda Kinondoni na sehemu zingine, lakini Ilala hatukuupata. Na ndio maana sisi Ilala, ukianzia Ilala yenyewe ukija hapa kwetu hapa Segerea, ukienda mpaka Ukonga, barabara zetu ni mbovu kwa sababu sisi hatukusaini mradi wa DMDP. 2020 huu mradi umesainiwa na utajengwa DMDP awamu ya pili. Na sawa, kitu ulichokiongea ni kweli kwamba ni mradi umechelewa, ulikuwa uanze mwezi wa 12, mwezi wa 11, lakini kwa sababu ya taratibu zetu za kiserikali umechelewa. Lakini hili daraja hili lipo kwenye mradi wa kujengwa wa DMDP.
Na hiyo ndio itakuwa mwisho, kwa sababu TARURA hawawezi kujenga hii barabara. Yaani bajeti yao, bajeti ya TARURA na bajeti ya DMDP, bajeti ya DMDP ni kubwa kwa sababu ni benki, ni pesa za Benki ya Dunia. Kwa hiyo ni mkopo ambao umekopwa kwa ajili ya hizi barabara pamoja na mto Msimbazi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, ni kweli barabara imechelewa, wala sio uongo. Ilikuwa ianze mwezi wa 9, wakasema itaanza mwezi wa 11, lakini kutokana sasa na mabadiliko ya tabia nchi kama mnavyoona walivyokuwa wanatangaza El Nino, El Nino, ndio maana imechelewa kuanza. Lakini mimi niwahakikishie, na wala hii barabara haisemwi kwa sababu ya kuomba kura. Tungekuwa tunasema kwa sababu ya kuomba kura, hamna mtu anayeomba kura sasa hivi. Wenye viti wa mitaa wataomba mwezi wa 10. Wabunge wataomba 2025 mwezi wa 10. Kwa hiyo mimi naomba mniamini kwamba hii barabara inajengwa, na sio barabara hii tu, pamoja na bonde la mto Msimbazi. Sawa, imechelewa, lakini ni taratibu za kiserikali, kwa sababu katika serikali kuna mambo mengi. Sawa jamani, naomba nimwachie mtaalamu.
Hili tatizo. Mimi nimeshakuja kuzibua mto kama sio mara mbili mara tatu. Kila mvua ikinyesha pakiziba nakuja nakagua naleta watu wanakuja kuzibua. Lakini wewe mwenzangu unaishi huko huko wanakojaza takataka umechukua hatua gani? Unaishi na wananchi ambao wamegeuza mto ni mtaro wa kutupa takataka. Unaishi nao na ni majirani na wengine unawajua. Lakini huwezi kuwazuia kwa sababu una imani TARURA watakuja. Siku tukipata athari kubwa, wa kwanza kuathirika ni wewe unayekaa hapa. Kwa hiyo mimi naomba kwa nafasi yako kwenye serikali uchukue hatua kuanzia hapa ngazi ya mtaa ili na sisi tufanye yanayobaki yaliyo nje ya uwezo wako. Kwa kuanzia leo ni kuombe na viongozi wengine tushirikiane kulinda huu mto, kwa sababu likiblock likiziba, mateso wanayopata ni watu wanaotumia hii barabara. Wewe utakuwa na uwezo wa kupiga simu kuita TARURA, atakuja atasubiri maji yakauke ndo aanze kuzibua. Tutazibua mara ngapi kama anayejaza takataka unamuona? Kwa hiyo naomba tushirikiane wote. Zuia watu wanaojaza takataka mtaroni na sisi tuendelee kuzibua takataka ambazo haziepukiki ili tuendelee kuwa salama tukisubiria mradi. Asante. Labda kwanza nitoe ile doubt kwamba serikali labda haichukui hatua. Serikali imeona na inafahamu changamoto iliyoko hapa na haijawahi kutuacha bila kutoa msaada pale kwenye shida. Kwamba hata hizi kazi zinazofanyika hizi ambazo tunaona tunaleta mawe na kuweka ni serikali inafanya. Kwa hiyo ni serikali bado inatuangalia. Yule mkandarasi aliyeletwa tukamsimamisha kwa sababu ya mvua, ni serikali imemleta ili aendelee kuboresha paendelee kupitika tukisubiri mradi mkubwa. Huu mradi upo. Usanifu umeshakamilika. Kilichobaki ni taratibu za mwisho za serikali kureview ile document ya usanifu na kutafuta mkandarasi. Kwa hiyo naomba kama tulivyovuta subira muda wote, tuvute subira muda mfupi ujao tutaondokana na hii adha. Naomba tuiamini serikali yetu bado inatujali sana kwa hizi hatua inazochukua.